Serikali imefuta hati miliki za mashamba katika maeneo mbalimbali kwa wamiliki walioshindwa kuyaendeleza kama ilivyotokea kule Tanga. Sasa je, ni hatua gani zimechukuliwa hadi sasa kwa mashamba pori yaliyoko kule Lindi? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na Naibu Waziri Angela Kairuki anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salum Halfan Barwani, mbunge wa jimbo la Lindi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikichukua hatua za kubatilisha milki za viwanja na mashamba pale inapobainika kwamba wamiliki wamekiuka masharti ya umiliki wa ardhi kwa mujibu wa sheria au kutelekeza ardhi wanayoimiliki. Hatua ya kubatilisha milki za ardhi huchukuliwa ili kuhakikisha kuwa ardhi inatumiwa kwa uzalishaji na kuhimiza matumizi endelevu ya ardhi. Aidha, hatua za ubatilishaji wa milki za ardhi huchukuliwa ili kuzuia wamiliki wa ardhi kuhodhi maeneo makubwa ya ardhi bila kuyaendeleza na kusababisha wananchi wengine kukosa ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Lindi kuna baadhi ya mashamba ambayo hayajaendelezwa. Mashamba hayo ni pamoja na mashamba ya Kitunda, Sudi na Chunyu, Mlinguru, Mbawala, Mkwaya na Kikwetu. Serikali imekwisha chukua hatua dhidi ya wamiliki wa mashamba haya. Baadhi ya wamiliki wa mashamba haya wamekwisha tumiwa ilani za ubatilisho wa milki za mashamba yao, na kwa baadhi ya mashamba mapendekezo ya kubatilisha milki yamekwisha wasilishwa katika mamlaka ya uamuzi. Mheshimiwa Spika, napenda kuzihimiza halmashauri zote nchini kuchukua hatua za kuwasilisha mapendekezo ya ubatilisho wa milki za ardhi pale inapobainika kwamba wamiliki wamekiuka masharti ya umiliki au wametelekeza ardhi, ili milki zao zibatilishwe na kumilikishwa ardhi hiyo kwa wananchi wengine wenye uhitaji.
Rajabu, maswali ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri hususan katika suala zima la kuwapokonya hawa ambao wanaishi na mashamba haya bila kuendeleza, mimi nataka kujua, je, sasa ni lini mashamba haya ya Kitunda, Sudi, Mlinguru, Mbawala, Mkwaya na Kikwetu yatakabidhiwa kwa wananchi husika ili waweze kuyaendeleza? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hawa ambao wanamiliki mashamba haya bila ya kuyaendeleza wanakuwa wanakaa nayo bila ya kufaidisha wananchi wenyewe na bila serikali kufaidika, je, ni hatua gani za ziada za kinidhamu ama tozo la ziada huchukuliwa na serikali dhidi ya hawa ambao wanakuwa wanakana au wanamiliki mashamba haya bila ya kuyaendeleza ama viwanja hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbaruk kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusiana na lini mashamba ya Kitunda, Sudi, Mkwaya na mengine yatakabidhiwa kwa wananchi, nirudie tu kwenye jibu langu la msingi. Kwanza, shamba lenyewe la Kitunda lina shamba mengi sana yenye ekari takriban ekari 12,993, na katika shamba hilo la Kitunda kuna shamba la Lajibai, Mlinguru liko ndani pamoja na Mbawala. Kwa upande wetu sisi tumewasiliana na halmashauri ya Lindi kuhakikisha kwamba wanaendelea kuchukua hatua, maana mpaka hivi sasa bado hawajathibitisha kama wamepeleka ilani ya kusudio ya kufuta milki, na utaratibu na mchakato mzima wa ufutaji wa milki unaanzia katika halmashauri husika. Kwa hiyo nimuombe tu Mheshimiwa Mbaruk, nimuombe Mheshimiwa Barwani ahakikishe kwamba anaendelea kufuatilia katika halmashauri hii ya Lindi kuona kwamba mchakato huu unakamilishwa na mapendekezo yanafika wizarani ili mamlaka ya ufutaji iweze kuchukua hatua. Katika shamba la Mkwaya tayari hatua zilishachukuliwa, lakini bahati mbaya mmiliki wake alipopewa ilani ya kusudio la kufuta milki amefungua kesi mahakamani, kesi namba 293 ya mwaka 2013 katika Mahakama Kuu kitengo cha ardhi Dar es Salaam dhidi ya mkuu wa wilaya ya Lindi, mkuu wa mkoa wa Lindi, waziri wa ardhi pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa shamba hilo kwa sasa itabidi tusubiri maamuzi ya mahakama tuweze kujua nini kifanyike. Kwa upande ni hatua gani za ziada za kinidhamu ambazo tutazichukua, Mheshimiwa Spika, nimweleze tu Mheshimiwa mbunge, kifungu cha 47, kifungu cha 48(3) na kifungu cha 51 kiko bayana kabisa na kimeeleza katika kifungu cha 51 ni mazingira gani sasa Mtu akiwa ameakiuka atafutiwa milki. Kwa hiyo hakuna adhabu nyingine mbadala. Unapopewa notisi ukiwa hujakidhi vigezo, hujajitetea vya kutosha na tuna sababu za msingi, kinachofuata ni kufutiwa tu milki.